Japo uchunguzi wa makatibu ulifanyika faraghani, tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma tayari imeshawasilisha kwa rais majina ya watu 66 wanaopendekezwa kuchukua nyadhifa katika wizara mbalimbali. Watu hawa ni miongoni mwa jumla ya watu 2808 waliotuma maombi yao baada ya nyadhifa hizo kutangazwa mara tatu katika kile kilichosemekana kuwa njama ya kuwataka watu fulani kuwa kwenye orodha hiyo. Sasa tume ya maadili na kupambana na ufisadi inapuliza kipenga kuhusu shughuli hiyo ilivyotekelezwa, ikisema kuwa imepokea malalamishi kutoka kwa wananchi.
EACC received complaints that the shortlisting process was not carried out in a fair and transparent manner. Allegations were received by the EACC that qualified and competent applicants were not shortlisted for unknown reasons.
Majina yaliyowasilishwa kwa Rais Uhuru yanaarifiwa kuorodhesha makatibu kadhaa waliokuwa wakihudumu kwenye serikali ya Rais Kibaki, wakiwa ni pamoja na mkurugenzi wa hospitali ya Kenyatta Richard Lesiyampe, mwenyekiti wa NCIC Mzalendo Kibunjia, makatibu Tirop Kosgei, Dr. Bitange Ndemo, James Kaindi, Dr. Edward Sambili, Caroli Omondi, Paul Wasanga na David Stower. Tume ya EACC inafanya uchunguzi kubaini iwapo walioorodheshwa walitimiza maadili yanayotizamiwa na katiba, ikisema kuwa ilitoa ripoti kuhusu watu 15 ambao wanakabiliwa na visa vya ufisadi.
We have issues on some of the names that have been nominated.
Tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma inasema kuwa ilizingatia ujuzi, masuala ya kijinsia na kikabila katika uchunguzi wake ambao pia ulitilia maanani malalamishi ya umma.
The general public did give us comments on 90% of all the shortlisted candidates, where they raised issues relating to corruption, nepotism, tribalism, and when the candidates presented themselves, the commission decided to ask all those candidates.
Keino anasema kuwa japo kuna haja ya kuharakisha uteuzi wa makatibu hao ili serikali ifanye kazi kikamilifu, umakini unahitajika katika shughuli hiyo, kwani makatibu watasimamia fedha za umma.
It cannot be gainsaid, therefore, that the process of selecting and appointing persons to such positions should meet the thresholds set by the law. The process must be above reproach.
Hivyo, EACC inafanya uchunguzi kuthibitisha kuwa shughuli hiyo haikukiuka sheria na walioorodheshwa hawana doa. Ripoti hiyo itatolewa kwa umma na malalamishi kupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na kamati ya bunge itakaowachunguza watakaoteuliwa na rais. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.